Naam, ni wakati mwingine tunapojumuika nawe kwenye Jungu la Mwanaspoti. Hujambo na karibu. Mimi ni Syombua Mwele. Kikosi cha timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars kiliwasili leo baada ya kulazwa kwa bao 1-0 na Taifa Stars ya Tanzania mjini Mwanza. Stars walishindwa kutambaa ugenini huku wenyeji wakienda kifua mbele baada ya dakika ya 7. Kenya sasa itajiandaa kwa mchuano ya CECAFA ambayo itang'oa nanga baadaye mwezi huu. Shirikisho la kandanda nchini FKF limetishia kuwapiga marufuku mashabiki ambao watazua vurugu kwenye mechi zijazo. Mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya amesema kuwa shirikisho hilo limefikia uamuzi huo baada ya rabsha zilizozidi ama zinazozidi kushuhudiwa hasa katika mechi za ligi kuu ya soka. Aidha, Nyamweya amesema kuwa amri hiyo itatekelezwa wikendi ijayo katika nusu fainali ya kuwania kombe la FKF. Katika mchezo wa karate, kikosi cha timu ya taifa nchini kitasafiri wikendi ijayo kuelekea Ufaransa kwa mashindano ya dunia ya mchezo huo ambayo itang'oa nanga tarehe 22. Kenya itawakilishwa na wachezaji 13, 7 wanaume na wanawake watatu, wakiwemo maafisa kadhaa kwenye mashindano hayo. Mara ya mwisho kwa Kenya kuhudhuria mashindano hayo ilikuwa mwaka 1996. Kikosi hicho kitasafiri Jumapili usiku. Na katika riadha, warsha ya siku 3 iliyoandaliwa na chama cha riadha nchini ilikamilika leo mjini Eldoret. Warsha hiyo iliandaliwa katika hoteli ya Sirikwa na ilitumiwa kuhamasisha wanariadha humu nchini kuhusu masuala kadhaa yakiwemo uwekezaji, ulipaji ushuru, athari za madawa ya kulevya miongoni mwa masuala mengine. Shukran sana kwa kujumuika nasi kwenye Jungu la Mwanaspoti. Kutoka kwangu na kutakia usiku mwema. Mimi ni Syombua Mwele.